Hatuishi kwa miujiza, sisi tunaishi kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Muujiza utukute kwenye imani, tumeshikilia imani, lile neno la imani. Maajabu yatukute hapo hapo. Tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana hivi, tumeng'ang'ana, maajabu yanatukuta hapo, muujiza unatukuta hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alifikiri sana habari ya watu hao, na nizungumze habari ya mtu huyu. Mtu huyu alisikia habari ya birika kwamba huko Bethesda huko kuna birika, na ameumwa kwa miaka mingi, miaka mingi ameumwa. Ndugu akamshauri, sema kule kuna birika Bethlehem nini? Yerusalemu. Ah? Wapi? Yerusalemu kuna birika. Kwenye lile bwawa. Mtu mmoja amegundua kwenye lile bwawa kunatendeka muujiza kila mara kwa mara. Sio kila mwaka, mara kwa mara malaika walishuka kwenye lile bwawa. Na wale malaika waliokuwa wakishuka pale walikuwa na nguvu ya Mungu ya kuponya. Walipogusa yale maji, maji yakatikisika, yakatikisika. Tafasiri nyingine yakasema yametibuka, nyingine yametikiswa, nyingine yamechemka. Wewe utaona. Na mtu aliyeingia wa kwanza aliponywa magonjwa yake. Watu wenye huruma na matajiri wakaenda pale kujenga vibanda. Wakaenda kujenga pale vituo. Kama hivyo ndivyo mwendo kasi watu wapande wakajenga, wanasema matao matano, kajenga pale. Maana watu walikuwa wanakaa nje kusubiri malaika. Nje. Mvua ziliwanyeshea hapo wagonjwa. Jua liliwapiga hapo wagonjwa. Walikula hapo nje. Walilala hapo nje. Watu wakasema basi tujenge hata vibanda, matao, wakajenga pale. Watu wakajaa pale. Mtu mmoja jina lake alikutajwa hapa, akabebwa na ndugu zake kupelekwa pale. Imani ni kusubiri malaika wachemshe maji, watibue yale maji, aingie aponywe. Alikaa miaka 38. Mungu aturumie sana. Anasubiri. Anasubiri. Na hivi ndivyo miaka inavyoweza kupita kwa mtu aliyeweka tumaini katika jambo ambalo sio sahihi kimungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliegesha imani yake hapo mahali ambapo mkono wa Mungu haupo. Aliegesha imani yake hapo bila kujali uwezo wake wa kiroho wa kupambana na hayo mambo. Yesu aliposikia kuna habari ya watu hawa, anaambiwa pale kwenye lile bwawa kuna watu wana miaka 38 hawajafanyaje, hawajaponywa. Watu wale wanasubiri msaada. Akawauliza kwa nini, anasema wale wagonjwa mahututi, kwa sababu haujui malaika wanakuja saa ngapi. Kwa hivyo kuna watu wa malaria tu wako pale na nguvu zao, malaika akashuka, wanajitupa huko kuogelea. Kwa hivyo mgonjwa mwenye nguvu ya leo ametoka, lakini mgonjwa aliyezidiwa miaka 20 alibaki pale na watu walifia pale. Mungu anataka usife hapo ulipo, mwana wa Mungu. Tunamaliza mwaka, jivike imani ya kutoka kwenye birika. Hebu muulize mwenzako, uko kwenye birika lako na miaka mingapi? Unamwonea aibu. Ana birika huyo, anasubiri tangu Januari, ipo kwenye birika lake. James na Anna wamesema washaingia na kutoka, si ndio? Sema James asema sisi, wewe usiniulize, tushatoka kwenye birika letu pale. Sijui alisubiri miaka mingapi. Lakini wakati James na Anna wanatoka, wenzao wengine wamewaacha hapo. Au hamjaacha watu kwenye birika? Siwataji majina lakini. Semeni amina. Labda Elikana na Kabuta pale.
Wako kwenye bwawa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na ukimuuliza Kabuta na Elikana, mbona uko hapa? Anasema tunasubiri achemke. Na mimi nawaambia leo, kusio kuchemka, watafute nguvu ya kuwaondoa hapo. Tafuteni nguvu ya kuwaondoa hapo, sio kuchemka. Hakuna bure bure. Bure bure itawagharimu miaka 38. Tafuteni kazi mpate hela, alafu mnaona wasichana wanapenda. Bwana asifiwe, na goti mtapigiwa. Sio hivyo, sio hivyo. Sema amina. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Tunataka tutoke mahali tulipo, wana wa Mungu, tuingie kwenye sherehe kubwa ya imani kuhusu wokovu wetu. Tusisubiri kusherehekea mbinguni, huko tutasherehekea bila miili. Hatutakuwa na mitende hii iliyoko hapa, hatutavaa viatu hivi. Sherehe ya wokovu iko hapa hapa, ile nyingine tunaisubiri wakati hatuna miili. Kwanza tusherehekee hii, wana wa Mungu. Yesu anamuuliza uko hapa miaka mingapi? Anamwambia niko miaka hapa 38. Yesu akamuonea huruma akasema, je, unataka kuponywa? Akamwambia mimi sina mtu wa kuniingiza birikani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niwaambie sasa, sio mtu wa kukuingiza birikani. Yesu amefika sasa. Mpaka Yesu amekuja bado anaangalia watu. Mpaka Yesu yupo anaangalia watu. Mpaka Yesu anamsemesha anaangalia watu. Si wakati wa kuangalia mtu, ni wakati wa kuangalia mbingu zifunguke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati Stefano alipokamatwa akahubiri, asema unahubiri vibaya, unahubiri wokovu wa Yesu Kristo, na nyinyi mmekatazwa msihubiri habari hiyo, leo tunakupiga mawe. Wakaanza kumpiga mawe. Stefano hakuangalia serikali, akatazama mbinguni. Amesema Mungu atatokea huko na sio kwenye serikali hii inailinda watu kama mtoto bunduki. Mungu atusaidie sana. Na mchana huu tunaoendea, nataka niwakumbushe wana wa Mungu, usitazamie nguvu ya mtu, sio uwezo wako, sio ufahamu wako, sio mpango wako. Tafuta nguvu ya Mungu ya kukusaidia. Mwezi tunauanza Alhamisi hapa tunaanza mwezi, tunaanza maombi ya kuondoka kwenye nini? Kwenye birika. Bila kujali miaka mingapi ulikaa hapo. Kuanzia leo kataa kubaki pale kwenye birika. Mwambie Roho Mtakatifu, nilikaa birikani kwa miaka mingi. Yesu ulikuwa hujafika. Leo Yesu uko hapa. Nilikuwa sijapata ufunuo, leo nimepata ufunuo ya kwamba yatosha kukaa hapa. Sihitaji mtu, nahitaji nguvu yako ya kunisaidia kuingia kwenye mwaka mpya kwa namna nyingine. Acha wazo la birika, acha kanuni za birika, eti malaika waje, watu wakuinue. Hakuna kukuinua. Malaika wakamwambia Nuhu kwamba fanyeje? Jiponye nafsi yako. Hajamwambia ponya nafsi ya mke wako, ponya nafsi ya mtoto wako, ponya nafsi ya rafiki yako, ponya nafsi yako mwenyewe. Kimbia ukaende Soari, kimbia kwenye moto. Mwezi huu tunauanza ni mwezi ambao tunataka tutoke kwenye haya mabirika. Tumekaa kwa miaka mingi birikani. Usiingie 2023, usiingie ukiwa na imani ya kuingia kwenye bwawa ukiwa birikani. Mwambie Roho Mtakatifu, nataka niingie mwaka nikiwa kwenye njia ya kuendea ahadi, sio kwenye birika. Wewe unajua birika lako ni nini? Kazi yako ikawa birika.
Ndoa yako ikawa birika, biashara imekuwa birika, watoto wamekuwa birika, mengine yamekuwa birika, afya imekuwa birika, mengine yamekuwa birika, na ulisubiri hapo malaika aje, miaka imeenda. Leo na useme siwezi kuendelea kukaa birikani. Yesu mwana Mungu aliye hai, yeye aliyenitangulia mwanzo na kunishika mkono, atanitoa katika birika hili kuiendea ahadi yangu. Ngoja niwarudie kuambia, hakuna muujiza mwingine, tunahitaji nguvu ya Roho wa Mungu. Tafuta kuondoka hapo. Daudi anawaambia watu wake, tafuteni Mungu na nguvu zake. Yesu anasema mtapokea nguvu akisha kuwajia Roho Mtakatifu juu yenu. Neno la Mungu ndiyo nguvu, wana wa Mungu, ya kututoa sisi katika nini? Mateso, kwenye birika. Mtu huyu wa miaka 38 ameteseka tu. Na Yesu anamuuliza, anasema sina mtu wa kunitoa, wa kunidumbukiza birikani. Ngoja leo nikukumbushe, ukisubiri mtu akutoe kwenye birika, utachukua miaka 38. Utachukua miaka 38 huna pa kulala. Utachukua miaka 38 hujaoa, miaka 38 hujaolewa, miaka 38 huna kazi, 38 huna biashara, 38 huna mambo magumu, 38 huna mtoto, 38 kila kitu, huduma imefia pale miaka 38. Lazima useme muda wa kukaa birikani sasa umefanyaje? Umeisha. Mwambie mwenzio muda wa birika sasa umefanyaje? Umeisha. Mbona humwambii, unamuogopa? Ha? We Bernard, mwambie Flora muda wa birika sasa umeisha. Yes, yes. Sema amina. Mimi sijawaambia muangalie kule, mimi nasema mniangalie mimi huku. Muda wa kukaa birikani ndugu zangu umeisha. Hatuhitaji tena kukaa kwenye birika kusubiri malaika. Tuna Mungu mwenye nguvu wa kututetea, wa kutupigania, Mungu anayetujali, anayetuheshimu, anayetupenda, anayetuhesabia mema, anayetuhesabia heshima. Mungu anayesema njooni kwangu mnayesumbuka na kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Jitieni hii nira sasa, yani mjiviki nayo, mzigo ni mwepesi, nira laini, na yeye atatupumzisha tutoke kwenye mabirika. Sema amina. Sema amina. Hahitaji watu watatu, hahitaji mtu wa pili, hahitaji jirani. Wewe mwenyewe nakusema Yesu, niko hapa, nataka nitoke kwenye birika. Siku moja Yesu alikutana na kina Petro wakiwa kwenye mtumbwi wao wanavuka kwenda huko katika upande wa pili. Petro alipomwona Yesu akasema, Bwana mkubwa, niite nije. Yesu akasema njoo. Yesu akashuka kwenye chombo akatembea juu ya maji. Hatua ya kwanza na ya pili amezama, akasema haihitaji hapa Yohana wala Yakobo wala Andrea wala Mathayo. Akapiga kelele, Yesu, naangamia, nishike mkono, niokoe na maji haya ili nikufikie. Yesu akamwambia tembea uje. Yesu akamtia nguvu, akamfikia mahali alipo, akamwambia kalitumikie kusudi ambalo Mungu amekuwekea ndani ya moyo wako. Tufikie mahali wana wa Mungu. Mwenyewe unajikana, mwenyewe unajikana, unajikana ili kuondoka kwenye laana. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kinga yake. Mtu huyo atabaki birikani kwa miaka 38. Kukaa birikani miaka 38 sio makosa ya Mungu, ni ya kwako mwenyewe. Sema amina. Sema ni uzembe wangu. Utaka kujiambia mvivu, sema basi, sema uvivu wangu. Kukaa birikani ni uvivu wako. Wenzako weshaondoka, mbona usemi? Sema uvivu wangu. Wanasema wachache, vijana ndio wanasema. Huyu kila mama anakataa kusema. Kila mama semeni hivi, niko kwenye birika kwa sababu ya uvivu wangu wa kumtafuta Mungu mahali alipo. Siona wote hawasemi. Na wapo kwenye mabirika. Na wapo kwenye mabirika hapo unavyowaona.
Leo natangaza, si wakati wa kukaa birikani, tutafute nguvu ya Mungu, tutoke kwenye birika. Hakuna muujiza, hakuna muujiza ukutana na nguvu ya Mungu. Muujiza ni kujitoa kumtafuta Mungu tu, bila kujali siku 7, bila kujali siku moja, bila kujali wiki. Elimu hiyo, kazi hiyo, biashara, wanapingwa usiku na mchana, inapingwa. Kazi ya shetani ni kupinga zile kanuni ambazo za kukusaidia kufikia, lakini shetani hawezi kumpinga Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Alipojaribu kumpinga, akaanzisha chama, akawaambia malaika tupigane. Walipigwa, walifukuzwa, walitupwa chini ya jua na mbingu ikawa huru mpaka hivi leo. Sema amina. Tutafute nguvu. Ngoja niseme, nataka nimalize leo, sihubiri sana, usinisikize sasa, mataenda karibu namaliza. Fuata zile kanuni za kukutoa. Kanuni ya kwanza ni ipi ya kutoa birikani? Ni lazima uwe na nini? Ukae kwenye mfumo hivi, jenga tumaini kwenye nini? Kwenye nguvu ya Mungu. Hii ndio kanuni ya kwanza ya kukutoa kwenye mkwamo pale birikani. Jenga tumaini ya nini? Ya nguvu ya Mungu. Jenga tumaini kwenye nguvu ya Mungu. Niliwaambia nilipoanza hapa nabariki mtoto wa Dani na Jeni, niliwaambia baba zetu waliwajenga watoto wao kwenye nguvu za Mungu, sio kwenye vitu. Na niwaambia walikuwa matajiri. Ulimwengu ule wa kale sio ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa kale ulikuwa ulimwengu wa mafuta ya uchumi. Watu walikuwa na mifugo, majani yalikuwepo, lakini watu hawakujengwa kwenye mali zao. Watu walijengwa kwenye nini? Walijengwa kwenye kutumaini nguvu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilipata ushuhuda fulani kwa mchungaji fulani juzi, ananiambia hapa, anasema pale kwao kulikuwa na tajiri mmoja Masai, alikuwa na ng'ombe karibu 1500. Na aliwadharau sana warokole. Amesema mchungaji alikuwa jirani yake. Akasema hii mchungaji njaa tu. Siku ile mchungaji akienda kutembelea pale kwa mshirika wake, maana mke wake na tajiri alikuwa mshirika wake. Yule mama, yule bwana anamwambia ile mchungaji yako inakuja, pikia chai, pikia chai. Anakuta kuna bonge la sema usipale limekaa la sema mama. Baba akasema zawadi yako chai. Lakini siku anaalika rafiki zake, anachinja kondoo au mbuzi, wanakula. Sema wa yule mlokole, ile maskini ina njaa ile. Unampa mbuzi anamjua. Na kale kachungaji ketu kana ng'ombe yake si 7 si 8. Huyu mtu alikuwa mtu mkubwa, alijenga tumaini lake. Lile jua kali la mwaka jana, janga lile, ng'ombe wale wakafa. Siku moja wamekufa ng'ombe 150, ya pili wakafa 500, wakaenda, akabakiwa na ng'ombe 60 kwenye moja na kitu, moja na kitu. Kabla ya kubakiwa na 500, kamuita mchungaji. Kaambia mchungaji njoo. Hali mbaya kabisa. Kamuuliza vipi? Sema, hey, ombea hii, ombea. Na hii sasa pressure imeshuka. Pressure. Mchungaji aliomba. Alipomaliza maombi yule mchungaji, usiku ikanyesha mvua kubwa. Ile mvua iliponyesha imeua ng'ombe sijui 400 na ngapi. Baridi, ng'ombe wenye njaa. Wakabakia 60. Kakaa na wale 60, pressure ikampanda, ikapanda, ikamwambia mke wake, hakuna haja ya kuishi, acha kufa tu. Yule bwana walimzika. Kwa sababu aliweka tumaini kwenye mambo ambayo yanaonekana. Tujenge tumaini kwenye nguvu ya Mungu. Umelala inakutetea. Umelala inakupigania. Imelala inakusemea. Imelala, wewe umelala yenyewe inapambana. Umechoka yenyewe inafanya kazi. Yaani unatetewa, unatetewa. Unakuwa kama mtoto mdogo inakutetea.
Wengine wanaugua. Mimi nawaambia hivi, wana wa Mungu, hii hapa tulipo ni mahali ambapo ulimwengu unaugua. Isaya akasema dunia inawayawaya, dunia inayumba, kuanguka itaanguka. Anaona kisiwa katika bahari kanisa. Huko tunakokwenda watu watalia. Usipotuweka tumaini katika nguvu ya Mungu, utalia na watu wa dunia, utalala njaa na wao, utateseka na wao. Jenga lile tumaini. Wakorintho wa pili pale sura ya 3 4 5. Aha. Soma
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 5.
sura ya 3. Aha.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo.
Ndio. Ndio.
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu.
Ndio. Ah. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anawaambia Wakorintho, na tumaini hili tunalo. Hili ndilo tumaini la kanisa. Si kwamba sisi wenyewe twatosha kufikiri jambo la kubadilisha kazi, kufikiri jambo la kubadilisha biashara, kufikiri jambo la kubadilisha familia, kufikiri jambo la kutupatia kazi. Mimi kazi sina, nimemaliza chuo kikuu, kazi sina. Sasa nifikiri, sio kufikiri. Anasema sisi utoshelevu wetu upo katika Kristo Yesu, anayetutosheleza kwa ahadi ambazo tayari amezisema kwa kanisa la Mungu. Sisi tunatoshelezwa na yeye. Lazima tujenge lile tumaini. Hakuja kucha unasema kesho nakula. Hakuja kucha unasema kesho naenda. Hakuja kucha unasema napokea. Unasema hakuna, unasema nitapata. Haiwezekani, unasema inawezekana. Hakuponywi mtu anasema mimi napona. Siweki matumaini kwa daktari, siweki kwa tumaini kwa wenye hela, siweki tumaini kwa mtu. Na tumaini langu lipo katika Kristo Yesu, yeye ambaye nimemtolea maisha yangu, nimevunjika mbele zake. Mimi sasa ni mtoto, yeye ndio baba na mama yangu. Anafikiri maisha yangu, anafikiri afya yangu Yesu, anafikiri uhai wangu, ananifikiria kwenda mbinguni, anafikiri maisha mazuri niyaishi. Mwenzenu nafikiriwa na Yesu, wewe unakuwa na tumaini hilo, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Na hapo ndipo birika utatoka hapo, utasikia sauti Mungu inakwambia tenda anayekupasa utoke kwenye lile birika. Mwambie mwenzio, kuna miaka mingapi hapo birikani? Mtajie, mbona humtajii? Unamzugazuga. Hata kila mtu anamuuliza mwenzake atakayemjibu nani? Maana ndio ujanja mnayotumia. Kila mtu anamuuliza mwenzake, manake hakuna anayejibu. Mwambie nijibu basi. Hata kila mtu anamwambia mwenzake nijibu basi. Ah, unaona sasa? Kwa hivyo tunaondoka hapa, kila mtu anajua kwa birika lake, birika. Nazungumza leo tutoke kwenye lile birika. Toka kwenye lile birika. Usiseme eti kwamba hakuna mtu, mtu hakuna, lakini Yesu yupo. Sema amina. Najua hakuna mtu wa kukutoa. Sio baba hawezi kukutoa, mama hawezi kukutoa, rafiki hawezi kukutoa, kazi hawezi kukutoa, biashara haikutoi. Yesu yupo atakaye kutoa katika hilo birika. Nani alijua mgonjwa wa miaka 30 atatoka pale? Nani alijua? Nani alifikiri? Hata ndugu zake walisubiri, mwisho wakawa watu wangapi? Wakasubiri wiki ya kwanza, wakasema mimi naenda nyumbani, unajua tumeacha mifugo haijafanyaje. Mwingine akasema shamba halijalimwa, mwingine kaondoka, mwisho akamwacha peke. Hata ndugu wa mwisho, hata mke wake aliondoka. Ndio akasema mimi hapa sina mtu. Mke akamwambia mimi ndio kuangalia watoto. Sasa hapa ataniingiza, anasema sasa watoto inakuwaje? Wamemwacha pale. Lakini Yesu akamtokea. Na huo ndio muujiza tunayosubiri. Sio muujiza, sio mulete muujiza. Hapana, tukikaa kwenye tumaini, tukikaa kwenye imani, Yesu anakuja. Neno la Mungu linatosha kubadilisha historia ya maisha ilivyo, kuyabadilisha majira.
Danieli anamwambia yule aliyoko, anasema ya kwamba Mungu abadilishaye majira na nyakati, huyo ndiye ambaye anayeweza kuwadhuru wafalme na kuwamilikisha. Amenitafasiria hiyo ndoto, niingize kwa mfalme nikamwambie habari ya ndoto yake. Tufike mahali tuone mkono wa Mungu unatosha kutuhudumia na kutuwezesha. Tufike mahali tuone ya kwamba tayari tumefikia uwezo wa nguvu wa kufikia kusudi. Sio kwa kujipima na kujiangalia, hivi nilivyo, sina hela, sina hiki. Huna hela na hutakuwa na hela, lakini wakati ukitimia, Yesu akitaka ufanye jambo, hela inakuja. Jina la Bwana libarikiwe. James, wakati unaoa ulikuwa na milioni ngapi? 20. Wakati unaoa ulikuwa na milioni ngapi? Ulikuwa na milioni 100. Hey, ulikuwa una hela, ulikuwa zimeishia hapa hela zako zote. Kwenye blessing time hapa. Na kwa sababu Ana alikuwepo anataka kuona una hela, ulikuwa unatoa dola hapa. Ana anasema, na mtu kwa kweli sio bibi balai. Kumbe ulikuwa unamnyenga. Sasa tuone kama zitaendelea dola hapa. Usipotoa jua ulikuwa unamjanja Ana. Lakini wakati ulipotimia, jamani, mmeona ile harusi, si ndio? Si mamilioni ya hela. Alipofikia mahali, kwa sababu James alikuwa amemtegemea Mungu, wala hakuwa bahili. Mimi najua maharusi wote mabahili. Wote. Bwana harusi ukimuomba 10,000 akikupa huo muujiza. Sasa mwenzetu tuna shughuli bwana. Yeye katika fuko kubwa kuingiza za wenzake. Lakini James anatoa, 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 anatoa mpaka dola zake anatoa hapa. Ni kwa sababu anasema Mungu atasimama na mimi saa ya mwisho. Amesimama hakusimama? Kamtoa kwenye lile birika, wana wa Mungu. Tuwe hivyo hivyo, toka pale kwenye birika. Kanuni ya pili, tafuta macho ya kiroho uone ukuu wa Mungu. Efeso pale 1:18. Kinachotesa kanisa na watu wa Mungu ni upofu. Mimi sina kazi, siwezi kuoa, sina biashara, hela yenyewe iko wapi? Hakuna historia ya mtu kwamba kaenda kaokota mahela kaenda kuoa. Hapana. Pale alipoamua Mungu alimfungulia nini? Akamfungulia mlango. Jina la Bwana libarikiwe. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Tafuta macho ya kiroho ya kumuona Mungu alivyo. Hebu soma.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Ndio. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani huu mstari mimi naupenda kuliko, yani katika mistari mingi yote ambayo mimi nikisoma nasikia Mungu yuko karibu na mimi, huu mstari. Macho ya mioyo yenu hebu yapate nini? Nuru. Macho ya mioyo, macho. Tukitazama kibinadamu hela hakuna. Kibinadamu hakuna afya. Kibinadamu hakuna kile. Kibinadamu hakuna.